Nimekuahidi mwanafamilia mwenzangu wa Gospel Unlock kuhakikisha kwamba ukisubscribe basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu, lakini pia wale mafansi wote ambao mnamkubali na mnamfuatilia bidada Tanasha mnakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zinazomhusu bidada Tanasha Donna. Kubwa kuliko ambalo amelifanya bibie Tanasha Donna, ambalo ametusanua sisi na ni baya, naweza nikasema kwa upande mwingine nimejisikia vibaya kidogo, lakini kwa upande wako sijui utanipa comment yako hapo chini, kipi ambacho unakitizama na unamshauri nini Tanasha Donna kwenye mziki ambao anaofanya, basi nitakwambia hapo mbele. Lakini cha msingi basi ni kusubscribe channel yako pendwa Gospel Unlock, lakini pia tunatana au na turn on notification kengele kwa ajili pia ya kuhakikishia wewe unakuwa wa kwanza kabisa. Lakini pia nilikupa sababu ya habari ambazo nitakusogezea kiganjani kwako hapo zinazomhusu Tanasha Donna. Sababu kubwa ambazo zitanifanya nikupe habari za Tanasha Donna ni zile tu ambazo zitakuwa zimegonga headline sana, ambazo zimezungumziwa na watu wengi, comment zimekuwa nyingi sana za hapa na pale. Basi mimi hii ndo inanifanya nikufikishie wewe mwanafamilia wangu wa Gospel Unlock, kwa sababu nimekupromise kwamba muda wote nitafanya hivi kuhakikisha Donna anakuwepo kiganjani kwako na taarifa zake unazipata vizuri. Amini kwamba tutaishi naye Tanasha Donna dada yetu, tutamsapoti kwa kadri ambavyo tunaweza kwenye mziki ambao anaofanya, ili mradi yeye tu asiweze kuwa disappointed kama ambavyo ametupromise. Hii la kuwa disappointed ndo limenifanya mimi niusogezee hii habari. Baada ya kuona anakuwa disappointed sana, nikasema hapana, nimletee mwanafamilia mwenzangu wa Gospel Unlock, alafu nione anamshauri nini Tanasha Donna, kwa sababu pia komenti zako ni rahisi yeye kumfikishia huko ambako anapatikana bwana. Na ajue ana mafans kiasi gani kutokea Tanzania lakini pia Kenya. Bwana, alichokifanya Tanasha Donna ama alichokiandika sasa ambacho kimefanya comment zimekuwa nyingi, anashambuliwa sana bidada bwana, wakutiwa moyo anamtia, wakumvunja moyo anamvunja, lakini sijui wewe utachukulia vipi. Amesema kwamba pamoja na juhudi zote ambazo anazifanya sasa hivi kuhusu mziki wake yeye Tanasha Donna, ex girlfriend wa Diamond Platnumz, ex wife, kwamba kama hizi hatua zote anazozifanya time hii hazitompa matokeo ambayo yeye anayategemea, yani matokeo ambayo yeye anayategemea time hii Tanasha Donna kutokea 254. Kiukweli sasa hivi tunafahamu yuko Kenya mtazamaji, yupo Nigeria kwa ajili ya tour, media tour ambayo anaifanya. Sasa hizi zote ni pesa unajua. Na muziki sasa hivi umekuwa very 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 tough, yani umekuwa mgumu sana, yani sio rahisi kama siku za nyuma. Kiukweli amefunguka kwamba hatokuwa tayari kuendelea kufanya muziki kama time hii huu muziki anaofanya hautoenda global. Sijui unanielewa, lakini yani kama huu muziki anaofanya sasa hivi, muda huu, mwezi huu wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, yani huu mwaka 2021 hautoenda global, basi Tanasha Donna yuko tayari kuendelea kudimba. Bwana, kuna mangoma mengi anakuja nayo bidada Tanasha Donna ambayo sisi wengi bado hatuyafahamu, lakini naamini ni moja kati ya mangoma makali sana. Lakini pia ni bidada ambaye ni single mother kama tunavyofahamu, hafanyi mziki kwa trendi, hafanyi mziki kwa kutoka na wanaume za watu eti ndo trend, lakini tunaona anapambana yeye kama yeye. Na sisi Gospel Unlock kutokea hapa Tanzania, kwa sababu tunafahamu maybe tungekuwa Kenya tungeonekana kama da mnampigania sana bidada ama ni vipi na vipi, lakini sisi tunatokea Tanzania na Tanasha na Wakenya pia ni ndugu zetu na it's not fresh, so tunatamani kuona Tanasha anakuwa moja kati ya wanawake kutokea Kenya ambao wanafanya poa sana na vizuri kwenye mziki, kwa sababu bidada anajipambania yeye kama yeye, lakini pia hatumii scandals ili mradi aweze kutrend. Sasa hii ni moja kati ya kitu kizuri kutokea kwake Tanasha Donna. Sasa sijui hapa nilichokuwa nahitaji comment yako nione imekalia vipi kwenye kitu ambacho amekisema Tanasha Donna, mtazamaji, kama nakuona vile, yani ameahidi kama mziki huu muda huu hautaenda global, basi yeye yuko radhi kuvunja kabisa huu mziki na kuachana nao na kuendelea kufanya mambo yake mengine ya kimaisha. Kiukweli natamani sana kuona komenti zako. Namshauri nini bidada Tanasha Donna time hii ambayo anafanya mziki ambao anaamini utakwenda global na ngoma anakuja nazo soon, naamini tuendelee kuzisubiri, lakini kubwa tuendelee kushare kwenye makundi yetu, magrupu yetu, tuendelee kushare basi angalau taarifa zake watu waweze kuzipata vizuri, lakini pia ngoma zake na vitu vingine. Single mama huyu jamani, au vipi? Jinsi ambavyo anapambana, basi na sisi tuhakikishe tunapambana naye kuliko baadaye kesho na kesho kutwa tusikie kaanza kuuza mwili, leo anajipambania tukachukulia hizi, anakuwa so poa sana. Mimi naitwa Samba, moja kati ya mwanafamilia mzuri wa bidhaa na Tanasha Donna, lakini pia GOSSIP Gospel Unlock na kitu ambacho huwa nakitazama hapa. Time nyingine itakuwa fresh sana, and tomorrow is another beautiful day.